Ya wanandoa kufanya vitu vyao kwa siri. Moja ya sababu, nafikiri katika ulimwengu huu tunaoishi, ukiona mtu hakushirikishi vitu vyake, ujue moja, hakuamini. Kwa hiyo ni kwamba wanandoa wengi hawaaminiani. Hawaaminiani na kila mmoja haamini kama mwenzake anaweza katunza siri. Kwa mwisho anaamua kufanya mambo yake yeye mwenyewe bila kumshirikisha mwenzake. Na haya mambo huwa hayaanzi tu. Mwanzoni wanandoa huwa wanapotoka kuoana huwa wanashirikishana. Lakini wakifika hapo mbele akianza kumuona mwenzake kwamba nilimshirikisha jambo fulani alafu likawa hivi, nikamshirikisha jambo fulani likawa hivi. Kwa hiyo kadri mwenzie anaposhindwa kutunza siri ya familia, anamuondolea imani huyu ambaye alitaka kwanza kumshirikisha mambo yake. Baada ya kuona yale machache aliyomshirikisha yamefika mahali hayakwenda vile walivyo yakusudia. Kwa hiyo yanatengeneza kutokuaminiana. Kwa hiyo hii ya kutokuaminiana ndiyo imefanya wanandoa wengi wasishirikishane mambo yao. Kila mmoja anayafanya kisiri kisiri kwa sababu hawaaminiani. Hiyo ndio shida yake.
Na katika haya ambayo tunayasema sasa, kuna wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube yetu ya Pastor Daniel Mgogo, lakini katika Facebook pale. Sasa tunachokiangalia leo, nini ambacho kinapelekea hayo, lakini nini mbadala wake? Nini ambacho tunawezaje tukatibu sasa kidonda hiki ambacho sasa hivi ndio jambo kubwa ambalo lipo katika familia nyingi?
Hakuna dawa zaidi ya kwanza kujenga uaminifu ndani ya ndoa, yani kwa kila mmoja. Mume ajenge uaminifu kwa mke wake, mke ajenge uaminifu kwa mume wake, yani uwazi utawale hapo katikati. Lakini ukizifuatilia ndoa nyingi ambazo huwa wanafanya watu kisiri, ni kama kwa kiasi fulani hawana uhakika kama ndoa yao itadumu kiasi gani. Ndio maana unakuta mtu wanamuuliza, kwa nini humshirikishi mwenzako vitu unafanya kisiri? Unajenga nyumba kisiri, umefungua biashara kisiri, umeanzisha miradi kisiri. Majibu atakayokupa atakwambia mimi simuamini kama huyu mtu tutayajenga maisha kuanzia leo mpaka huko mbele. Kwa hiyo ni kama kuna watu ambao wanakaa kwenye familia, lakini ni kama wanaiona ndoa yao haina muda mrefu, yani wakati wote itakatika. Hasa kwa sababu hiyo kila mmoja anajihami. Na hii ndio iliyopelekea hata unaweza ukakuta mama anajenga nyumba kwao kisiri, alafu anafanya biashara zingine kisiri, wakati mwingine anasingizia kwamba hizi biashara za kaka yangu sijui za nani. Ni kwa sababu tu hana uhakika kwamba huyu mume wangu tutadumu kiasi gani. Ndio maana kuna masomo fulani niliwahi kufundisha kwamba moja ya vitu ambavyo mwanamke anavihitaji sana ni haya mambo mawili ambayo niliyasema. Nilisema jambo la kwanza, mwanamke anataka kuhakikishiwa future yake na huyo mtu aliye naye kwamba itafika wapi. Yaani ahakikishiwe kwamba mama, hapo umefika, wala hatuwezi kutengana. Lakini kama mwanamke anazisikia zile kauli za baadhi ya wanaume, wanasema kama umechoka unaweza kuondoka. Kama nini mimi naweza kuoa mke wa pili, sijui mimi naweza kunani mimi, yani unamtamkia yeye maneno ya kumkatisha katisha tamaa. Kwa hiyo kuna wamama wengi wanayashika hayo kwamba kumbe wakati wote ule naweza kuachwa, kumbe wakati wote ule huyu mwanaume tunaweza tusifike mbali. Na wanawake nao hivyo hivyo, anaweza kawa anamtamkia mume wake kwamba kwanza wewe kuna usifikirie ni wewe tu, kuna watu wengine ambao walinipenda na mpaka sasa hivi wananipenda. Kwa hiyo wakati wote mimi ukinileta shida hapa, mimi naweza kujiondokea, mimi bado nalipa, mimi bado niko na soko. Sasa mwisho mwanaume anajiuliza, hivi kumbe huyu mke wangu niko naye hapa, lakini amekaa mguu mmoja ndani mwingine nje. Ingawa wamama wakati mwingine mawazo haya hawawi nayo sana, kwa sababu wao wakishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, anajua soko limeisha. Kwa ndio maana anamganda mume wake kwamba huyu ni wangu wa kufa na kuzikana. Lakini sisi wanaume ni rahisi. Ni rahisi kabisa. Unaweza ukawa na watoto watatu wanne, lakini ukiona mke wako mnashindwa kuelewana, unakuta mwanaume anaamua kumwacha mke wake na kwenda kwa mwingine. Sasa kile kitendo cha mwanaume kutamka tamka maneno kama vile anapanga kumwacha, kinamfanya huyu mama kae pale kwa wasiwasi. Kinamfanya huyu mama aanze kufikiria njia zingine, plan B, kwamba hivi kwa mfano mume wangu akiniacha nitaishije, nitakaa wapi? Na wao mara nyingi sana wanawake wakikaa pamoja wanapeana mbinu. Hasema usimwamini mwanaume, mwanaume sio ndugu yako. Mmekutana tu. Kwa hiyo anaweza kukugeuka wakati wote. Kwa hiyo anaanza kupeana mbinu. Hakikisha kwamba ukipata vihela unajenga nyumba kisiri asijue. Ukipata hela fungua biashara fulani asijue, ili siku akikutimua uwe na pa kushika. Kwa hiyo hiki kitendo cha kutokuaminiana, kila mmoja anahisi kama yani ndoa yao haifiki mbali, wakati wote wanaweza kukata. Kwa hiyo ndio inajenga hofu. Kwa hiyo ile hofu ndio inamfanya mtu aanze kufanya vitu kisiri bila kumshirikisha mwenzake.
Mtazamaji, tuko live hapa kupitia Facebook ya Pastor Daniel Mgogo kwa wale wanaotufuatilia kwa sasa, lakini kupitia YouTube yetu ya Pastor Daniel Mgogo pale tuko live. Tunazungumza ni kwa nini sasa hivi wanandoa wengi sana wanafanya mambo yao kwa siri na ni nini ambacho kinapelekea hayo yote. Lakini mchungaji, wanaolalamikiwa zaidi ni sisi wanaume kwamba ndio tunaanza. Ukikuta anasema ukikuta mwanamke amekuwa msiri sana katika mambo yake, hayaweki wazi kwenye familia, ujue alianza ni mwanaume.
Ndio maana nimesema kwenye familia asilimia kubwa, niwahi kuzungumza siku moja, ingawa wanaume walikuja juu na kusema hamna bwana, usitoe siri wala sasa kama unatusema wanaume sijui vitu gani. Mpaka siku moja wakati nazungumza upande wa wamama, baba mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, naomba unisamehe. Mimi nilijua wewe unanyoka na sisi tu, lakini nimeona clip yako moja umewaonya hata wanawake. Kwa hiyo nashukuru sana bwana, naomba unisamehe, nilifikiri unanyoka na sisi. Wakati huo huo wewe Kusaga ni shahidi kwamba kuna wamama wengine pia wanasema mimi nawasakama sana wamama, mpaka wengine wakasema huyu tutampeleka mahakamani kabisa.
Yeah. Tena kuna wengine Arusha hapa wale kuniambia, mmoja mwenzangu nafanya naye kazi akaambia, Kusaga, sisi tuna chama chetu cha wamama hapa Arusha. Amesema wamama wa Arusha sijui nini tunataka
Tumpeleke mahakamani. Alafu hata hivyo alinikoti tofauti na tulivyokuwa tunaongea kipindi kile. Alafu kwa upande mwingine nilikuwa nawasaidia wamama, kwa sababu nilikuwa nasema wababa tuchakalike. Nilikuwa nasema wamama wengi wa Arusha hapa ni wachakalikaji, ndio maana unawakuta wanazungusha ndizi, maparachichi, vitu gani.
Yeah.
Alafu mwanaume amekaa tu anacheza bao, anacheza karata, amemwachia majukumu yote mwanamke.
Yeah. Mwanamke.
Ndio nikasema sasa we mwanaume wa namna hiyo utegemee kwamba huyo mwanamke atakuheshimu kweli, wakati yeye mwenyewe na ndiye anayepambana, ndiye anaye nani. Nikasema tena usirogu ukakutana na mwanamke wa Arusha. Wanawake wa Arusha ni wachakalikaji. Kwa hiyo wanatamani kuwa na mume mchakalikaji.
Mchakalikaji pia.
Kama mwanaume sio mchakalikaji hawezi kukuheshimu. Sasa wamama wakapaniki, wakasema umesema wanawake wa Arusha hawaheshimu waume zao, lakini sio kweli.
Wakaanza kupanic hizi. Yeah.
Mimi nilikuwa namaanisha mwanaume asiyechakalika, hakuna mwanamke ambaye atamthamini na kumpenda.
Yeah.
Mwanamke siku zote anatamani kuona mwanaume anayechakalika kwa ajili yake, anapambana kwa ajili ya familia.
Yeah.
Yeye iwage nyongeza, yani akienda kuuza maparachichi, ndizi, akizungusha machungwa, vitu gani, yeye kwake iwage nyongeza, lakini ajue mpambanaji yupo. Siku hizi wanasema jembe langu. Yani afike mahali aseme nina jembe langu ambalo linapambana. Kwa hiyo wanalalamikiwa wanaume kwa sababu wanaume wakati mwingi sana, unajua ni ngumu, ni wanawake wachache sana ambao wameolewa na wanaume wawili. Ni wanawake wachache sana. Yaani kwamba ana mume Dar, ana mume Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati anasema bibi yangu anaumwa sijui nani, nikamsalimia Dar, nitakaa kidogo kama wiki mbili tatu hivi nikimuuguza, kumbe anaenda kwa mume wake Aliye Dar.
Yeah.
Alafu mume wa Dar naye anaagwa kwamba tuna shughuli Arusha, nitakaa mwezi, kumbe yuko. Kwa hiyo yule mkali anapewa muda kidogo. Yule ambaye sio mkali sana anapewa wiki chache. Kwa hiyo ni wanawake wachache wa hivyo. Lakini asilimia kubwa ya wanaume ambao wako na wanawake wengi kisiri ni wengi.
Okay.
Wanaume ni wengi kuliko wamama. Kwa ndio maana wakati mwingine tunapolalamikiwa sisi wanaume, ni kweli sisi asilimia yetu ni kubwa ya kufanya mambo yetu kisirisiri. Ndio maana hata leo hii tukienda pale nyumbani, mke wako usikute hata simu yake haina password. Haina password kwa sababu watoto wanataka kucheza game, watoto wanataka kuona movie, watoto kwa mama wala hata ashughuliki na mimi mke wangu kuna wakati napigiwa simu na watoto wakitumia simu ya mama yao. Wanatumia simu ya mama yao kama vile ni simu ya familia. Kwa hiyo kwa maana yake mama ameiacha wazi. Lakini sisi wanaume huwezi kumkuta mwanaume ambaye simu yake haina password. Huwezi.
Ipo.
Yaani kila mwanaume tena password ile kali ambayo hata yeye mwenyewe akitaka kuwasha simu anatulia kwanza.
Anaanza kuwaza
Anaanza kumbe ni naendaje na ngapi ngapi ngapi, kwa sababu yeye mwenyewe kaweka password ngumu. Na tunaweka password ngumu sio tu kwamba tunaficha mafaili au kazi ya ofisi, hapana. Kuna wengine hata hawana hizo issue. Lakini kuna vitu vyetu vya asili. Mwanaume ana vitu vingi vya asili kuliko mwanamke. Ingawa wanawake na wenyewe wana mambo yao ya asili, lakini yanaweza kuwa machache. Anaweza kawa tu amejenga nyumba kwa asili au amefungua biashara fulani kwa asili. Lakini mwanaume atakuwa na ameweka mradi fulani kwa asili, ana mke mwingine huko kwa asili, amezaa watoto kwa asili, amefanya hiki kwa asili. Kwa hiyo sisi wanaume ni kama ndio tuna siri nyingi kama ukikompare na mwanamke. Wanawake nao wanazo, lakini sio nyingi sana kama sisi. Wanawake ambao wana siri kama ulivyosema, wengi wao wanakuwa wameshtuliwa na mume. Akigundua mume wake anafanya vitu vingi kwa siri, ndo anasema kumbe basi ngoja na mimi niwe na kitu changu cha siri. Kwa hiyo lakini tungekuwa tunapima kwenye mizani wanaume na wanawake, sisi ndio tuna siri nyingi ambazo hatupendi wake zetu wajue, hatupendi kushare nao, tunajifanyia tu vitu vyetu tu.
ambazo hatupendi wengine wafahamu.
Lakini wamama anaweza kaficha, lakini kwa sababu wenzetu uwezo wa kutunza kilicho moyoni inakuwa shida sana. Atajikuta tu amesimulia rafiki, amesimulia nani, amesimulia nani, maneno yameshamfikia mume wake. Lakini mwanaume anakomaa, anaweza hata marafiki zake wa karibu asiwasimulie. Wanaume tunatunza sana siri sana.
Na katika hili ambalo tunalizungumza hivi sasa, sasa mbona watu wakioana hivi, yani mwanamke perception yake au mwanaume huo mtazamo wake, anachokiamini tu kwamba kuna siku ataachana. Yani kwamba jambo la kuachana, watu wako kwenye familia, kwenye ndoa, lakini anaweza kukwambia kwani kuachana kitu gani bwana?
Unajua kama nilivyosema, manyanyaso, zile lugha za kebehi, zile lugha ambazo hazina matumaini, hazimtengenezei future, zinamwandaa huyu mwanamke kwamba wakati wote anaweza akaachika.
Kuondoka.
Lakini ukimpa confidence mwanamke kwamba wewe ndio mama wa nyumba hii, kufa na kuzikana, maneno yako yote yanamwandaa kwa ajili ya future. Yaani unasema mwaka kesho tutafanya 1 2 3. Kufika 2030 tutakuwa tumefanya 1 2 3. Wewe utasimamia kitu fulani fulani. Tutakuwa tumefungua na duka na Manga, tutakuwa tumefungua na duka Kigoma. Halafu wewe ndio utakuwa unatafuta watu, unasimamia hivyo vitu. Yaani unapomjenga vitu vya muda mrefu kwenye kichwa chake, wazo la kuondoka linakuwa halipo. Lakini anapoona wewe mawazo yako ni ya siku 2, siku 3, yani humpi future ya mbali, ndio yanaanza kuingia mawazo ya kwamba hivi mimi hapa, hivi nitakaa kweli hapa kweli, sio mtu wa kuondoka kweli. Halafu kuna mawazo fulani wanaume wakati mwingine wanapeana wakikaa vijiweni. Utasikia ukiona mke wako ana kiburi kiburi, muongezee mke mwingine. Muongezee mke mwingine. Lakini sasa huwa hawajadili kwamba na mwanaume akiwa na kiburi kiburi, mwanamke amuongezee mume mwingine.
Mwanamke na yeah.
Hiyo kitu hamna. Kwa hiyo kinachofanya mpaka inafika mahali ambapo wamama yale mawazo ya kwamba atadumu kwenye ndoa hii yanapungua ni zile kauli za mume wake, vile vitendo anavyofanya mume wake, uwekezaji anaouwekeza kwa mke wake unakuwa sio ule wa kudumu. Sasa kwa mfano umemfungulia duka mke wako, alafu anakaa pale anauza, unategemea huyo mama atakuwa na mawazo kwamba una mpango wa kumwacha? Alafu umemfungulia miradi mingine, umesema na kufungulia saluni, tafuta binti ambaye unamwamini asimamie hiyo, wewe ndio manager. Na kufungulia duka la vipodozi, tafuta mtu ambaye atakuwa anauza, wewe ndio msimamizi, wewe utakaa na duka hili kubwa, wewe huyo mama hawezi kuwaza kwamba wewe siku moja utamwacha, kwa sababu anajiuliza ataniachaje na miradi yote hii. Unaona, ni kama wamama ambao bado hawajajaliwa kupata watoto, hawana confidence ya kwamba atakaa hapo kwa muda mrefu. Anajua tu mume wangu anaweza kwenda kutafuta watoto huko, akatafuta wanawake wengine, akiona wanazaa akaamua kuwabeba, mimi sina cha kushika. Lakini mama aliyezaa watoto wanne watano ana confidence ya kwamba huwezi kumwacha haraka, kwa sababu tayari ana kijiji hapo, amekuletea kijiji. Kwa hiyo unajiuliza kwa anasema hivi, atawaza kweli watoto watano hawa, asema ananiacha? Hapana. Kwa hiyo kuna
Kakujiamini fulani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwanamke ambaye japo watoto wanatoka kwa Mwenyezi Mungu.
kakujiamini fulani. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke ambaye hana watoto kwenye familia, hajazaa na huyo mwanaume aliyemuoa, kwa hiyo hata nguvu ya kujiamini haipo.
Yani ujasiri unaisha. Ujasiri unaisha kwa sababu kwanza yale maneno yanayosemwa. Alafu pili, hata kimuona mume wake alikuwa anawaza mambo mengine. Labda anawaza timu yangu imefungwa, jamani. Timu yangu imefungwa, sihitaji, lakini timu yangu imefungwa. Alafu mama hafikiri kama huyu ameumia kwa sababu timu yake imefungwa. Sijataja Manchester wala sijataja Simba wala sijataja Yanga wala sijataja nani. Lakini anapowaza kwamba timu yangu imefungwa. Sasa kwa sababu ni mawazo yaliyo ndani yake, mama pale pembeni hafikiri kama huyu anawaza timu yake. Anasema atakuwa anawaza kwamba hana watoto, amekosa watoto muda mrefu.
Japo hilo halipo kwenye akili yake.
Yani japo mwanaume alikuwa anawaza timu yake kweli kwamba sasa hii timu imekuwaje? Lakini kwa hiyo mama anafikiria tu kabisa wakati wote. Utasikia, ndio maana kuna wakati mwanaume akiongea maneno fulani unakuta mama analeta ajenda ambayo haikuwepo kabisa. Yaani haikuwepo kabisa. Utasikia baba, watoto anayetoa ni Mungu. Wewe ulikuwa unawaza vitu vingine, alafu yeye akakutumbukizia. Anasema baba, anayetoa watoto ni Mungu. Bado wakati wake, huenda na sisi akatupa. Najua huna raha. Huna raha kwa sababu hiyo. Kumbe wewe ulikuwa umejichokea tu na makazi yako. Kwa hiyo mwanamke ambaye bado hajapata watoto anakosa confidence. Otherwise, mume awe na maneno ya kumtia moyo kama ya Elikana ambaye alikuwa anamwambia mke wake, mimi ni zaidi ya watoto 15, mimi ni zaidi ya watoto 10. Yaani mimi